Had a good game. I think better than the previous matches we've played in the tournament. So we're building up slowly, and the girls gave their all. That is what I have to say. That they gave their all. We played our best. Penalties, no one's game, and we are grateful to God for the results we've got.
Na mwisho tukizungumza, tunaambia kwamba
Yes.
that is what we call really there is a lot of
Yes. Yeah. Yeah, we worked on it, and normally matches have different dynamics. So, of course, we got the chances. Again, we could not capitalize. It means that it is something that we need to keep on working on.
Pengine coach, labda kwa hizo mechi ambazo umecheza hadi kutolewa kwenye nusu fainali, umejifundisha nini ama ni kitu gani ambacho umepata kuongezea kuweza kupania nafasi ya tatu au vile vile maandalizi ya ligi kuu soka Kenya?
Ni kubuild more confidence kwa wasichana wengine. Hii ndio mara yao ya kwanza kwa hii stage, na kila siku unaona wanaonyesha, wanaitaka. Ni leo tu tumepoteza mechi na hiyo ni kawaida ya football. Results ni tatu. Tukitoka nje kuja kushindana tunajua results ni tatu, tunaelewa hivyo. Ile tumepata sisi tunasonga nayo.
Coach wa JKT anasema kwamba amekataa kumpatia mkono wakati wa kipindi cha mwisho. Labda unahisi kitu kama hichi kwenye mchezo wa soka kwa upande wake, anasema kwamba alihitaji kwamba labda umpatie hongera yake, lakini hakupata hongera kutoka kwako.
Sina la kusema. Mechi imeisha, tukakutana katikati ya uwanja, akiendea timu yake, nikampa mkono. Sijui, pengine ni football banter na hiyo si biashara yangu.
Coach, leo hii katika mechi ya leo hatukuona mifano ya mabadiliko, na labda ulikuwa unawaona sana wale ambao wachezaji wako ama vipi, kwa sababu kidogo mlikuwa wazuri, lakini ulitumia nafasi ilikwenda, labda ulikuwa unaona kwamba wale walikuwa kwenye benchi haukupanga kwa
Ni dynamic ya game saa zingine unaangalia unaona vile mechi iko. Niko na wachezaji wote wale wako na uwezo wa kucheza, lakini kila mechi iko na approach yake tofauti. Na mara mingi kuna mchezaji yule ako tayari zaidi ya mwingine.
Coach,
Finals ndio. Ndio.
labda ni kitu gani ambacho sababu kulikuwa na matumaini makubwa kwamba kutoka nyumbani kwamba tunaweza kupata
Ndio, hata sisi tulikuwa na matumaini makubwa sana, lakini vile nimesema, kila game iko na dynamic yake, kila game ni tofauti vile una approach. Kuna yule atatoka na ushindi, kuna yule atakosa ushindi. Game kama ya leo ilibidi lazima mshindi apatikane. Tunajifunza kila siku na tunajitayarisha kila siku. Dynamics za tournament, ya hii tournament hii season na ya last season ni tofauti sana. So wasichana wangu wanaendelea kugrow kwa game, na najua itatusaidia sana kwa ligi na itatusaidia sana tukiweza kufuzu tena.
What next?
The league. The league, yes. Thank you. Asante. Asante.
Amesema ulitoroka actually, amesema
Amesema hivyo.
Tumesalimiana mpaka akanihug. I swear. I think ako na banter mingi sana.
Anafurahia kujijenga na wewe.
Salimia hapa hivi katikati.
Lakini si maneno yangu
Siku namshukuru Mwenyezi Mungu mechi ilikuwa nzuri kama ulivyoona, mechi ilikuwa upinzani na sisi tulijipanga kwamba tulijua kabisa katika fainali au nusu fainali tutakutana na Polisi, lakini bahati mbaya tumekutana nao nusu fainali. Kwa hiyo sisi tulijipanga kucheza na Polisi, ndio maana sisi hata mechi ya kwanza mlinioji nikamwambia kama sisi hatuna kificho, sisi timu ambayo tunajua tutakutana naye hapa ni Polisi. Kwa hiyo sisi Polisi tutakufa naye na sisi lazima tutawafunga.
Na imetokea umekufa naye na umemfunga kwenye mikwaju ya penalti. Labda hii inamaanisha nini kwa JKT na soka la Tanzania kwa kina dada huko?
Sisi kwanza la kwanza tunawashukuru sana viongozi wetu wa JKT, wanakusanya vipaji kwa sababu sisi tuna watoto wengi tunawachukua shule, tunakuwa nao, na timu yetu ya taifa under 17 wengi tunao sisi. Tulikuwa nao kwenye kambi yetu ya mwisho Arusha, lakini kwa sababu hatuwezi kuja wote, timu yetu ya pili tumeirudisha. Na hiyo timu yenyewe under 17 ilichukua ubingwa Tanzania pale, nadhani kufanyisha mashindano ya under 17 wakawa ni mabingwa. Kwa hiyo vipaji vyetu sisi tunachukua shule tunaweka juu, na tuliweka ahadi kwamba tutachukua mchezaji mwingine wote foreigner, tutakuwa Tanzania watupu. Na hiyo nadhani ndio kitu kikubwa kinafurahisha mpaka leo tumekuwa tumeingia katika finali hapa.
Lion tumewaona ni timu nzuri, lakini nafikiri na wao ndo first time wanapata hii nafasi kwa sababu tuliona walishiriki Ethiopia, sidhani kama walishinda hata mechi. Mimi niko nafuatilia, lakini sikudhani kama walishinda mechi, kwa sababu kuna wachezaji walienda kule ambao wanacheza ligi kwetu kule bara hawakupata nafasi na hawakupata tena, nadhani hata point moja hawakupata. Kwa hiyo wamekuja first time wamepata hii nafasi ya kucheza finali. Ni timu nzuri, lakini sisi ni wazuri sana. Kwa hiyo tunaamini kama kawaida, sisi tumejiahidi, tumefanya mazoezi, tumejiandaa tushinde mechi nne. Hii ya tatu, bado ya nne.
Coach, ukizungumza na wanahabari nyuma kidogo ulisema kwamba baada ya mechi hii Kenya ikifungwa utakubali kupokea hongera kutoka kwa mwalimu mwenzako, na mkiwafunga aje kupatia hongera yako.
Kujifunza.
Labda Beldina amekuja akakupatia mkono akasema hongera coach,
Kocha hajaja, ile nimeongea na meneja, si meneja kwa sababu mtu wa football, nimeongea naye kalipoongea vizuri tu, lakini kocha naona nimemfuata naondoka. Sasa sio mpira. Sisi tunapenda kujifunza, tulisema hata sio ungetufunga, tungewaambia bwana hongereni sana, tunaenda kujifunza tena. Mechi imekuwa nzuri, tumependa. Ndio hivyo sisi tunamwaga, ndio tunamwambia kama mechi ikisha tukutane hapa tuongee imekuwaje. Sasa yeye kafungwa akakimbia. Sasa lakini ndio mpira.
lakini ingekuwa hata wewe coach ungeridhia ku
Tungelizia sisi tumekwambia tumecheza mashindano Uganda, tulikuwa mabingwa, lakini tulienda kucheza Ivory Coast. Tulicheza tukafungwa 4, lakini tulitoka tukafurahi, tukapanda ndege moja, tukafika town pale, tukawachana, tukakumbatiana na wale Waarabu fresh, maisha yakaendelea. Unatukuja kujifunza tena na tutaenda tena, Mungu akijalia, tutaona wapi tuliharibu.
Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Kwanza hongera kwa ushindi.
Asante.
Hivi unahisi umepata ushindani upi kutoka kwa Police Bullets katika kiwango cha mashindano?
Polisi wametoa kiwango kikubwa sana kwa sababu kwanza ndio tunasema sisi tuliwafuatilia polisi. Tuliwafuatilia kwa sababu mechi yao walicheza na Simba Ethiopia. Waliwafunga Simba 3-2, walifungwa 2, wakaja wakatoa zile na wakaweka goli lingine. Kwa Simba walitolewa na nani? Na polisi. Kwa sisi kwanza tulikuwa tunataka lazima tulipishe kisasi kwamba umetufunga timu ya Tanzania Ethiopia. Kwa hiyo tumekuja hapa la kwanza, si ndio nia yetu polisi. Tumetumwa kule polisi walitufungaje Ethiopia? Si unaelewa? Kwa sisi ni ndio watu wasema sisi hapa tumekuja, wengine wote wanajipendekeza. Sisi polisi tunawataka. Kwa sababu washatufunga, waliwafunga Simba, Simba timu ya Tanzania. Kwa sisi tumekuja kuona ubora wao. Sisi wanatufungia wapi? Kwa sisi ndio ubora wao tumewafanyia kazi, ndio tumekuja kupambana leo tumewatoa, tunashukuru Mungu. Mimi naamini kabisa kama ulivyosema kama Rayo ni timu ndogo. Kwenye mpira wa kike ni timu ndogo sana. Kwa hiyo Rayo wao wanatakiwa watuangalie sisi. Sisi hatuwezi kuangalia Rayo, tunaitwa wachezaji Rayo. Rayo wanatakiwa watuangalie sisi tunachezaji. Wao watengeze mbinu ya kutuzuia sisi. Sisi hatuwezi kutengeneza mbinu ya kuzuia Rayo. Sisi tunaenda kuwafunga Rayo finali.
Naahidi kwamba
Tunaenda kuwafunga Rayo finali. Tunaenda kuwafunga Jumanne hapa, tunachukua kombe.
kombe mnatoka nalo.
Hapa hapa na utanioji hapa hapa. Tuna uhakika na timu yetu. Yaani kitu kikubwa kwenye timu, uwe na timu. Uwe na timu ya ushindani. Uwe na timu. Ukiwa na timu unatamba, ukiwa na timu. Sio vitu vingine, yani ukiwa na timu. Kwa hiyo naamini sisi kwa sababu timu tunaye. Na hiyo sisi tutawafunga. Ni timu ndogo. Tumekwambia ni timu ndogo. Mashindano yao wanacheza hapa first time wanacheza, sisi ni timu kubwa. Kwa hiyo kwa hilo ukubwa wetu na ubora wa wachezaji wetu, kombe tunachukua.
Coach, ulikuwa umesema kwamba mfunga polisi kwa sababu unajifunza kutoka wajifunze kutoka kwako, lakini pia na wao wajifunze. Labda kitu ambacho naweza sema kwa wao wamejifunza kutoka kwako.
Kwa hiyo nadhani mimi wao wamejifunza, kama watakao wamejifunza uvumilivu. Sisi tumejifunza uvumilivu kwa sababu sisi tunacheza hii mechi tunaona waamuzi wanavyotuchezesha, najua ndio mchezo wa mpira ulivyo. Ukiwa home ground kuna vitu vya favor, kuna vitu hivi. Tumefunga goli la penalty sisi. Umeona wewe mwandishi hiyo penalty ya Babu Mashi tu, lakini sisi wote tumeshukuru. Umeona sisi tumekomaa, tumerudi cool down, piga soka, tumepambana, tumesawazisha goli. Wanashangaa ndio hivyo tumeenda kucheza, tumekosa magoli na wao wametukosa, lakini mwisho wa siku tukajua tutaenda kuamua wapi matokeo, tumeenda kuamua kwenye penalty. Kwa hiyo sisi tumejifunza kutoka kwao jinsi gani wanavyokuwa wakiwa nyumbani kwao na jinsi walivyo. First time tukija tena katacheza hivi, basi tutakuwa vizuri zaidi, sababu tunaona jinsi gani wanacheza. Tunajua ni timu ambayo itatumia uwezo wake bila kwa kitu chochote, lakini kwa sababu nyumbani ni nyumbani, ndio maana sisi sasa waone kwamba na wao wakicheza nje ya Kenya itakuwa mechi kama hivi, basi wawe wasiwe na hasira, watengeneze tu cool down, wapambane wapate matokeo. Lakini kama ukitoka katika mchezo, sisi mechi tulikuwa tunafungwa hapa. Nadhani wewe ulikuwa unaona jinsi refa anavyotuchezesha. Kikubwa zaidi hatuelewani hata lugha, shughuli iko hapo sasa. Refa ukimwambia elewi, sasa ndio shughuli sasa inakuwaje?
coach, labda kumalizia tu goli lake la tano kwenye mashindano haya Jamila Rajab, naweza mzungumzia mchezaji wa aina gani kuanzia mechi ya kwanza mpaka leo?
Jamila nilikwambia siku kwamba Jamila ni mchezaji mzuri, alikuwa na injury muda mrefu. Sisi kwa tunashukuru baada ya Fursale kuchaguliwa wachezaji, kocha alimjumuisha kwenye timu ya Fursale ile.
Akaenda Morocco, akacheza kule, akafunga goli 2 naona mashindano yale. Kwa hiyo alivyorudi tukaungana naye mazoezini, akafanya mazoezi, nafikiri hapa ndo anakuja sasa Jamila anarudi katika nini? Ubora wake. Aliumwa muda mrefu sana hajacheza ligi yetu. Kwa nadhani kwenye ligi akacheza kama mechi 2 au 3. Kwa alikuwa kaumia mguu, anavumilia mguu wake huo. Basi alipopona kidogo akaenda full star akarudi. Kwa hiyo sasa unaona ana hamu kwamba nini anataka. Kwa hiyo akaahidi kwamba sisi akija huku atachukua kiatu. Kwa hiyo nafikiri hicho kiatu kishasogea hapo. Bado kukichukua tu.
Coach, asante na kila la heri, tukutane Jumanne majaliwa.
Inshallah.
Tutapita huko.
Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Cha pili ni wapongeze wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi na viongozi wetu wote. Mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri, wenzetu tuliocheza nao walikuwa na ushindani, wametupa mechi nzuri. Wachezaji wenzangu wamejitoa, wamepambana kwa ajili ya timu. Mwisho wa siku tumeibuka na matokeo.
Labda unahisi kwamba Police Bullets iliwapatia ule ushindani ambao mlikuwa mnautarajia kwenye mashindano haya?
Yeah, wametupatia ushindani kwa sababu ni tofauti na labda timu ambazo tumekutana nazo kwenye makundi. Kwa hiyo tulitegemea itakuwa mechi nzuri. Yeah.
Ulipiga penalti ya mwisho Bahera, penalti ambayo moja kwa moja imewapeleka JKT Queens kwenye fainali. Labda wakati ukijua ni nafasi yako kwenda kupiga, kitu gani kilikuja kwenye akili yako?
Wachezaji wenzangu pamoja na walimu wangu huwa wananiamini hata mazoezini. Kwa hiyo sikuwa na shida yoyote kwa sababu wenzangu wameniamini, walimu wameniamini, ndio maana nilikuwa najiamini kwenda kufanya kitu kama kile. Yeah.
Rayon Sports dhidi yenu siku ya Jumanne, labda kama wachezaji mtajiandaa vipi dhidi ya Rayon Sports? Mwalimu amesema Rayon Sports ni timu ndogo, yeye kama kocha ameizungumzia, amesema ni timu ndogo, lakini nyinyi kama wachezaji mnazungumzaje Rayon?
Kwa upande wangu mimi siwajui, mimi sijawahi kuwaona na sijawahi kucheza nao. Kwa hiyo tutawaheshimu kama tulivyowaheshimu Polisi. Yeah, naamini utakuwa mchezo mzuri. Kikubwa ni uvumilivu ambao tumepewa na walimu wetu kwamba sawa, tupo ugenini, tunacheza na wenyeji. Wao ndio wana advantage kubwa nyumbani. Kwa hiyo kila linalotokea lazima tulipokee. Tuhakikishe tunapambana mpaka hatua ya mwisho.
Emily anapiga shuti. Kunihira anaiweka kwenye kamba, safari kuelekea kibenderani inaanza, wanafika kwa pamoja. Anastasia Katunzi, Anastasia Nedi Kuna anafika na ukosa bado Jamila. Anastasia Katunzi, Anastasia Nedi Kuna anafika na ukosa bado Jamila. Hajaugusa mpira sana kinda huyu. Kemunto Fadeba, Kemunto Fadeba, Winfrida Gerard kwenye kamba, alafu anasema Winfrida Gerard kwenye kamba, alafu anasema vuta pumzi. Kilozi anaweka kwenye kamba, kipa alienda lakini vuta pumzi. Kilozi anaweka kwenye kamba, kipa alienda lakini Alia kwenye kamba pale, nashindwa kufika Aded. Alia kwenye kamba pale, nashindwa kufika Aded. Nyuma Andiema nakosa tena, nyuma Andiema nakosa tena, Ninja kwenye kamba ile, Ninja kwenye kamba ile. Ochaka, Ochaka, kipa anaifuata kinaingia kwenye kamba ile. Ochaka, Ochaka, kipa anaifuata kinaingia kwenye kamba ile. Krista Bahera Rasmi, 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 JKT Queens wanaingia kwenye fainali, wanamtoa mwenyeji Kenya Police Bullets baada ya Krista Bahera. Rasmi, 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 JKT Queens wanaingia kwenye fainali, wanamtoa mwenyeji Kenya Police Bullets baada ya.